Enyi mlioamini, mmefaradhishiwa kufunga. Kwa hivyo hapa alitupunguzia uzito kwa kutuita enyi mlioamini, na aya zote Mungu akituita enyi mlioamini lazima alete amri au katazo. Aya za Qur'ani zote chunguzeni, kwa sababu ibada ngumu kama hii hawezi kuambia Waislamu wa kawaida, hasha wakalla. Kama alivyosema Sheikh hapa katika mukaddima, anasema wengine wanaanza kutafuta vyeti vya kwa mganga, wenye kuugua stoma, sijui kifua kikuu, wengine sijui mambo gani. Hao sio waaminifu. Waaminifu ada yao Mungu anasema inna ma kana qawla almu'minin idha du'u ila Allahi wa rasuli liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na wa ulaika humul muflihun. Haukuwa mwendo wa waaminifu, haikuwa ada ya waaminifu. Wanapoitwa kwa Mwenyezi Mungu na mtume wakahukumiwe, ada yao mwendo wao usema tumesikia na tumetii, na hawa ndio watafaulu, na hawa ndio Mungu anawaamrisha ibada nzito kama hii. Hawatatoa hoja, bali watasikia na watekeleze. Waaminifu. Uzito wa pili Mungu atupunguzia takhfifu bitashbih. Mwenyezi Mungu ameshabihisha ibada yetu ya swaumu pamoja na ibada ya alalkitabu waliotangulia kabla yetu. Kama mtu umekwenda kusamba na wenzako, alafu unatoka nje wasema namna gani wewe walikukatia, mimi walinikatia hukumu ya kifungo, na yule akisema na mimi walinikatia hukumu ya kifungo, anasema bora sio mimi peke, kifo cha wengi harusi. Unaona sheikh? Kwa hivyo Mungu alipunguzia uzito. Enyi mliamini, mmefaradhishiwa kufunga kama waliofaradhishiwa kufunga watu wa kabla yenu. Kumbe sio peke yetu Mungu akutuonea, na watu wa kabla yetu wafaradhishia. Naam, pale roho zetu zinatulia. Hii inaitwa takhfifu bitashbih. Alafu yenyewe nimelenga, ndio maudhui yangu ni hili neno la mwisho, takhfifu bilghaya, la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. La'alla idha sadara min Allah la yufidi taratu. La'alla kutoka Mwenyezi Mungu haifidishi kutoelewa hali fulani. La'alla kwa Mwenyezi Mungu inafasiriwa ili, inathibitisha ili ibada hii kupitia ibada ya funga iwaundeni mwe wacha Mungu. Tayib. Ibada hii Waislamu ina faida kubwa, ina fadhila kubwa, kama ilivyobaini hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi sehemu ni kudusi na sehemu nabawi. Sehemu ya mwanzo ni sehemu ya maneno ya Mungu yaliyokuwa kimjia Mtume kwa aina ambazo zimeelezwa na wanavioni. Anasema katika sehemu ya kudusi, nionyeshe fadhila za hapa katika kuingilia katika fawaida, nisigusi mada ya shekhe sababu ni mada pana sana na ni ibada bora. Hata baadhi ya ulama kama alivyosema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, anasema ibada ya saumu ni bora kuliko swala, na alitoa dalili, nitatoa dalili insha Allah. Anasema kullu amali ibn adama lahu illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bi. Kila kitendo cha mwanadamu anachokitenda ni chake, akiswali, akenda hija, vitendo vyake vyote ni vyake, ila saumu ndiyo yangu. Je, Mwenyezi Mungu alipi swala? Analipa. Mwenyezi Mungu alipi ibada ya hija? Analipa. Zaka alipi? Analipa ye Mwenyezi Mungu. Lakini idhafa huna kuchegemeza swaumu hapa kwa Mwenyezi Mungu ni idhafa tashrif, ni kuonesha utukufu wa ibada hii ya swaumu. Na kila amali ya mwanadamu Mwenyezi Mungu huzidisha, ila siyamu, kwa sababu ni ibada, hawezi kuichungulia akaiona kiumbe yoyote uhakika wake, ila ni baina ya mja na Mola wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayib. Leo mtu anaweza kuswaumu, Waislamu wako watu wengi, anaswaumu sasa, anafunga mlango, anakunywa orange ya baridi ndani mwake, anatoka saumu ya leo magharibi wa adhini mbio, nasema haji bwana.
Saumu ilimlevya, kumbe tumbo limejaa. Hakuna mwenye kuona uhakika wa saumu ila Allah. Ni ibada iliyoko baina ya muumba na mja wake, ndiyo maana akaitegemeza kwake, ila swaumu ni yangu mimi. Tayib. Na naingia moja kwa moja kwenye mada yangu niliyopangiwa, fawaidu siyami ruhi, yani faida za funga kiroho. Ni ibada inazo faida za kiroho, ina faida ya mujtama, maisha ya jamia, na ina faida atakuja kueleza shekhe wetu insha Allah dokta kuhusu kisiha. Zote ziko hadithi za Mtume swalla sallam. Hiyo sio nafasi yangu. Kwa hivyo ndugu Waislamu, faida peke yake, faida za funga za kiroho zimebainishwa na hii ghaya shaba bit la'allakum tattaqun. Hizi Waislamu ni sifa haswa ili mpate kuwa wacha Mungu. Na Mwenyezi Mungu anaposema neno ndani ya Qur'ani, huwa Qur'ani ni munjid ya kufasiri maneno magumu ya lugha ya Kiarabu. Watu wengi wanasema takwa, takwa, mutakuna, mutakun, lakini mkitizama katika Qur'ani Mwenyezi Mungu ameeleza man awsafil muttaqun, sifa za wacha Mungu ni wanani, wa man humul muttaqun, na wacha Mungu ni kina nani? Kuna watu wanafunga funga za malizia kuludo, mambo mengine mengi ya uchafu, wanasema mashaallah tumefunga ili tupate ucha Mungu, si ni wacha Mungu. Nasoma aya moja ambayo Mungu ameeleza sifa za wacha Mungu, kwa sababu ndiyo shabaha ya kufaradhisha funga, shabaha iliyokuwa wazi. Pako shabaha zingine ziko ndani, lakini iko wazi, ili mpate kuwa wacha Mungu. Man humul muttaqun, wacha Mungu ni kina nani? Anaeleza Mwenyezi Mungu katika aya moja baadhi ya sifa zao, toshekeni nazo Waislamu. Zote hizi muda ungeturuhusu tungezichambua tukakuonyeshana kwamba zote zinapatikana katika funga. Zote hizi Mungu amezitaja hapa. Laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibla al-mashriq wal-maghrib walakinna albirra man amana billah wal yawmil akhir wal malaikati wal kitab wan nabiyyin wa ata al-mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin wa bani sabil. Kisha Mwenyezi Mungu akaendelea hapo akaja kusema wa aqama swala wa ata zaka walmufuna biahdihim idha ahadu was-sabirina fil ba'sa'i wad-dharra wa hina al-ba's. Sikilizeni mwisho wa aya, ulaika humul muttaqun. Allahu akbar. Sio wema peke yake kuelekeza nyuso zenu upande wa mashariki na magharibi. Lakini wema haswa ni kuelekeza uso upande wa mashariki na magharibi na kumwamini Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu yupo, na kuamini siku ya mwisho kama itakuweko, na kuamini vitabu, kuamini malaika wa Mwenyezi Mungu, na kutoa mali pamoja na kuipenda, ha? Ukapa wa maskini na mayatima na wapita njia na wale wasaidina wafirikab na wenye kuombaomba, na katika kunani kuwapa watumwa ungwana. Kisha baada ya hapo wa aqama swala, na akasimamisha swala, wakazishika swala kwa wakati wake. Waislamu wengi hivi hawajaswali, wataswali kwa ajili ya Mungu wa Ramadhani. Tunasikia mtu asiyoswali laisa almuttaq, laisa taqi, sio mcha Mungu. Naam, na wakatoa zaka na watekelezao ahadi zao wanapoahidi, na wenye kusubiri. Sikilizeni hilo neno, fil ba'sa'i wa dharra, na wenye kusubiri katika madhara na shida, katika madhara na shida, wa hina albas, na wakasubiri wakati wa vita. Haya yote yamo. Kama mtu hajasubiri katika matatizo na hajasubiri katika shida, hajasubiri wakati wa kupambana, basi huyo hana subira. Asabru laysa lahu aljaza illa aljanna.
Subira haina malipo ila pepo, na Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema ndani ya Qur'an kwamba Mtume akasema shahru Ramadhani shahru sabr, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa subira. Ni mwalimu wetu Waislamu anakuja kutufundisha subira. Tayeb, hao ndio wamesadikisha kweli na hao ndio wacha Mungu, na hili ndio jambo Mwenyezi Mungu anatutafutia hapa katika ibada hii nzito ya swaumu, tupate ucha Mungu kwa kupitia swaumu. Enyi Waislamu, faida za funga za kiroho, asiyam, funga, yani yuqawi nafsa, funga ina ikomaza, inaitia nguvu roho ya mwanadamu. Funga ya mwezi mtukufu, faida yake ya kiroho inaifanya roho ya mwanadamu iwe nguvu wa kusubiri, subira ambayo ameeleza Sheikhul Islam kwamba imegawanyika sehemu tatu. Nitekelezeni. As-sabru ala ta'a. Aina ya kwanza ni mtu kusubiri kwenye taa. Kwa kwenye taa inaomba mtu usubiri. Aina ya pili, as-sabr anil muharramat, kusubiri. Aina ya pili ya subira, kusubiri kuacha vitu vya haramu. Aina ya tatu ni sabri, yani alal maqadir, yani mtu kusubiri kwa yale mambo makadara Mungu aliyompangia mtu. Yote haya Waislamu mtayakuta katika mafunzo ya funga. Kusubiri kwenye twaa, kwa sababu hata twaa inaomba usubiri. Bila kusubiri utafanya twaa leo, kesho utateleza, utaenda kwenye maasi. Sasa katika faida za kiroho, swaumu inamfunza mtu asubiri kwenye twaa. Na faida ya pili, swaumu inamfunza mtu asubiri kunako maasi. Na faida ya tatu ya kiroho ya swaumu, swaumu inamfunza mtu bila shaka asubiri kwenye yale mambo Mwenyezi Mungu aliyomkadiria. Watu wengi hupiga kelele, kamtembee kwa mganga, namna gani hali yako, maradhi haya mimi naona ni ya kuniua tu, natumia dawa, mganga ananipima. Tena Muislamu, sisi tumekuza kwa mganga, tumeona kwamba Waislamu nataka tuanzie mwanzo. Kuna mtu mimi niligombana naye kwa mganga, anasema mwanangu, naambia daktari mtoe hichi chumba cha nne hasikii, sina bahati na chumba cha nne, kila nikimuingiza mtoto katika chumba cha nne natoaga ni maiti. Inna lillah, Allah akbar. Waislamu tuko vibaya. Yale mambo Mungu alimpangia mtu, inataka we ujue kwamba qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalil almu'minun. Halitupati lolote ila Mungu ametupangia. Yeye ndio Mola wetu na kwa Mwenyezi Mungu ndio wategemeo waaminifu. Waislamu, katika mafunzo ya Ramadhani tushareheshe, tuambie Waislamu, kila Muislamu atizame Ramadhani ajifanyie control. Je, kapata faida za kiroho? Haya mambo matatu. Na katika mambo matatu kila jambo ni bora nafasi yake. Kila jambo ni bora nafasi yake. Kusubiri kunakotwaa ni bora nafasi yake. Ni vipi? Kusubiri kunakotwaa ni kutii amri na kuacha makatazo. Ni kutii amri na kuacha makatazo. Na nafasi yake ya kutii amri na kuacha makatazo ni bora hapa, nafasi yake iwe hivyo. Hii subira ya hapa ya twaa iwe hivyo.
Subira ya pili, kuacha vitu Mungu alivyoviharamisha. Roho yako izoee kuacha vile Mungu alivyoviharamisha. Mimi nimeishi Buyenzi muda mrefu, baadhi yenu wengi mnanikumbuka, hata mashehe wenzangu alhamdulillah. Ramadhani nyingi nimehutubu sio chini ya 30. Hapana za kusoma, za kutubu. Na wakati. Na. Khamsa. Bakia khamsa. Na. Kwa hivyo na samahani napurua kidogo nilivyoeleza, ndio maana nataka kusharehesha sana kwa sababu dakika zinayoyoma, ndiyo hivyo, na mada lazima tuchunge wakati. Tujifunze kuchunga wakati, na Ramadhani imetufundisha wakati, kuchunga wakati. Unamwona mtu ndugu Muislamu anasubiri, anasema mwezi wa toba. Wetu wengi wanaishi na wanawake vimada. Hivi ukikimbia Buyenzi una kadi karibu 20 hivi za mwezi wa Shaabani. Nikuja kugundua nyuma kama hizi harusi Sheikh Usona itika wanaoana na vimada wao. Mwezi wa toba siasi tuoane. Uone tangu mwezi wa kwanza unakwenda unangoja mpaka Ramadhani ndio kaoe. Umezina mwanamke mwezi wa Shaabani afu unamuoa bado siku 3 siku 4. Hii subira gani hii? Unajikaza kwa mwanamke hawendi kwake leo ni kimada, alafu kama siku 10 unasema tumeshafungua tufungue yote. Hapana. Hapana. Kusubiri kwa kuacha maasi, usendi kwenye maasi ni jambo muhimu ambalo limo katika faida ya Ramadhani ya kiroho. Na la mwisho nataka kusomeeni aya na nina sherehe na aya zingine hapa. Ndugu zangu Waislamu, mtu kusubiri kunakotwaa thawabu zake ni nyingi sana. Hebu tingeni vile Qur'ani inaeleza. Samahani, nisome anfasili sehemu ya mwisho wa aya ili nisikuzane na wakati. Ma kana li ahli almadinati wa man hawlahum min al-a'rab an yatakhallafu an rasulillah wala yarghabu bi anfusihim an nafsi dhalika bi annahum la yusibuhum dhama'un wala nasabun wala makhmasatun fi sabilillah wala yata'una mawti'an yaghidhu bihimul kuffar wala yanaluna min aduwwin naila illa kutiba lahum bihi amalun salih. Aya hii teremka kwa laumu wale watu wa Madina wale waliokhalifu kutoka na bwana mtume katika vita ya Tabuk, pamoja na wale mabedu watu wa pembezoni huko. Hao mabedu walimsumbua mtume sana. Hata mimi leo nitakuza kuzungumza hii aya kwa hii nadwa ya leo, kuna watu hao katika nyua watacheka, mabedu wamemchelewesha mpaka saa 9 ndio nafika nyumbani. Watu wa mashambani huko wana matatizo, walimsumbua mtume. Wala ilikuwa watu wa mashambani wamkhalifu mtume wabaki bila kutoka na mtume kwenda naye vitani, wala wajipendelea nafsi zao kuliko nafsi ya mtume. Hayo ni kwa nini? Kwa sababu wao wanapotoka katika njia ya Mwenyezi Mungu, mtu akipata kiwi katika njia ya Mwenyezi Mungu, yuko vitani au njaa au shida au akanyaga fasi penye anawauzi maadui, uandikia thawabu. Ramadhani hatupati kiwi, Waislamu, Ramadhani hatupati kiwi. Kuna watu roho inakauka kabisa, mtu anashika na njaa, unaona hasa kule msikitini na kwenda manaswara wengi wanakimbia Waislamu wasiosikia mafunzo ya funga. Mwezi wa Ramadhani kama pembeni anatema mate mpaka yanajaa. Nini? Mbona unaruanisha basi? Naswaumu, naogopa kumeza mate. Midomo inakauka mpaka inachanika. Kiwi ndugu yangu unachokipata kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na njaa ya swaumu ile tu ya vita unapata thawabu. Niambie sasa hii ya twaa, ujizuie kula na kunywa, dhamaun, wala tabu yoyote, wala njaa katika njia ya Mwenyezi Mungu, wala hawakanyagi nafasi panapomuuzi maadui kanyaga hapo, wala mpate adui yoyote, ila waandikiwa thawabu. Kwa hivyo ndugu Islam, matatizo yote tusubiri, na tabu yote ambayo tutaipata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani malipo yake ni makubwa sana. Kama alivyosema Mtume, watu tunapata mbadiliko Wa kinywa cha mwenye kuswaumu kinavunda. La khalufu fami saim atyabu inda Allah min rihi almiski. Hiyo wanasema baadhi ya wanachuoni ni kinaya, wengine wanasema ni hakika. Mbadiliko wa rehe ya kinywa cha mwanadamu anaopata mwezi wa Ramadhani ni mbora kuliko rehe ya miski. Na hili ni jambo katika mambo haswa aliyopewa mtume wetu Muhammad na umma wake sallallahu alaihi wasallama. Nitakumbuka kiwango hicho amenipa insha Allah katika siku ya Ijumaa nikishareheshe, mnifate kuonesha kwamba mbadiliko wa kinywa cha mwenye kufunga ni mambo haswa katika mambo ya umma wa mtume na umma wake. Nitatoa ushahidi wa aya Mungu amesema katika kisa cha Musa kwenda kupewa Taurati insha Allah. Mtaona neno hili limo ndani yake. Na kwa hivyo Waislamu, kwa hivyo swaumu ni ibada, yale matatizo yote ambayo tutayapata kwa kutii amri ya Mwenyezi Mungu, basi yanaacha athari katika roho zetu, athari nzuri ambayo itabakia. Kwa hivyo naona dakika zimenishia, nasimama hapa insha Allah ili nitoe nafasi kwa mspichi. Naomba Mwenyezi Mungu atunufaishe naye ambaye tumesikia. Hadi fursa nyingine insha Allah, wabillahi tawfiq. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'd wa ala alihi wa sahbihi wa ala kulli man ihtada bihadihi wa sanna bi sunnati ila yawm ad-din. Jaza Allah Sheikh khair al-jaza ala ma qaddama. Allah subhanahu wa ta'ala amlipe Sheikh wetu kwa yale aliyoyafikisha. Tuombe Mwenyezi Mungu atunufaishe na yale aliyotufikisha na atie katika mizani ya mema yake siku ya Kiyama. Kabla sijaendelea, walaisa mzayana, ningewahusia umma wa Kiislamu hasa Waislamu na vijana wa tulabu ilm, pamoja na uzee wa shekhe kwa muda huu na ugonjwa wake na maradhi yake, kukithiri juhudi na muda wao kwa ajili ya kumfuata, kwa sababu Warundi wanasema nguwamba ikirezi ntamenya ko cera. Ukiwa na dhahabu haujue kama ni dhahabu inang'aa. Ikiibiwa utasikia watu wengi, wallahi 200,000 zimeibiwa, na jana umemwomba 2,000 3, kwamba wallahi sina kitu mzee, wallahi samahani. Lakini zikishaibiwa 500,000, wallahi 500,000 nilikuwa nimezibana miezi mitatu. Yaani mtu mnakutana asubuhi analia kabisa, yani hana kitu. 2,000 kumtoa la inakuwa balaa. Zikishaibiwa ndo anataja zilikuwa ni milioni 2 3, nilikuwa nimetia chini ya mto na mke alikuwa hajui. Kumbe ulikuwa na pesa mzee, mimi jana nimekomba 2,000, unasema kumbe ilikuwa ni haki au riski ya mwizi. Sasa nadhani nikizungumza haya sio mujamala kupakana mafuta na kunini, kwa sababu alhaqi haki ni kitu kiko wazi kinaonekana, na hii haimaanishi kwamba shekhe ni malaika. Anas bin Malik bin Anas anasema kwamba ma min minna illa yukhadh min qawlihi wa yurad illa sahibu qabri hadha. Ma Anas bin Malik bin Anas anasema hakuna mwanazuoni yoyote duniani isipokuwa huchukuliwa baadhi ya kauli zake na kutupwa na kuachwa baadhi ya kauli zake, ila mwenye kaburi hii ambaye alikuwa la yantiq anil hawa, alikuwa azungumze kinyume na wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo mtu pekee alikuwa akizungumza usipotii ukafiri, unaritadi. Lakini walobaki wanazuoni pamoja na bahari zao za kielimu, kuanzia masahaba, makhulafa urashidina mpaka alimu wa mwisho kabla ya kiyama bisaa, huchukuliwa kauli zake fulani na huachwa kauli zake. Kwa hivyo nikisema hivi sijasema shekhe ni malaika, lakini faida yake katika jamii hamtoijua mpaka aondoke, na huenda sio mbali sana. Najua nimesema hivyo kuchokoza. Nimetaka kauli ya shekhe, anasema hivi pako mfalme, nimetaka nifungue tawil umra, nimetaka nifungue akili za watu kidogo. Kuna mwanafalsafa alitunga kitabu Akazungumzia habari za mfalme aliota mfalme akiwa peke yake, hana mtu, watu wote wamemtoka, hana mtu. Sasa akaita wafasiri wa ndoto, mashekhe na wengineo, akawauliza, bwana, mimi na ndoto nimeona jana sizielewi. Mimi nimekuja kujikuta katika hali nikiwa peke yangu, vipi hali? Shekhe wa kwanza akatoa fatwa akasema, mzee unaondoka hivi, unakwenda kaburini, utakuwa peke yako, hauna mtu, umri wako ni mdogo sana. Mungu ametaka kuashiria kwamba umri wako unayomba. Kamwambia huyu toeni kichwa huyu. Shekhe gani aweza kubahatisha? Akaita wa pili. Wa pili amekuja anajua kisa vizuri. Amekuja anajua kisa vizuri. Alipofika akamwambia, mzee, manake zile ndoto zinamaanisha ya kwamba wewe Mungu atakupa umri mrefu sana, umri mrefu sana, na watu wako wote watakufa, ubaki peke yako. Kwa hivyo una umri mrefu sana kabisa, uende fasi, utajikuta huko peke yako, huna mtu wa kukimbilia. Kweli wajukuu watamwacha huyu mzee? Akamwambia huyu mpe zawadi na ni mnakarabin. Kwa hivyo bila shaka mtu anapokuwa ni kwamba nasogea, hata wewe ukiwa na miaka miwili unapokuwa, ila vijana huwa tunawaona wanatangulia kabla ya wazee. Lakini Muislamu mzuri ni anapoumwa kupiga hesabu, anapozeeka kupiga hesabu. Ndio maana katika laana watu waliolaniwa, mzee mwenye kuzeekea katika ufisadi na ufidhuli. Yaani mtu amezeeka mvi mweupe, lakini mambo yake alivyokuwa na miaka 18 ndivyo alivyo mpaka leo. Wengine kuna vitu wanafanya wanaitaga retour d'age. Yaani kuna vitu hakuweza kufanya muujana. Mungu akimruzuku kapesa tu kidogo anakuwa mzee kichaa. Yale yote hakuyafanya katika ujana, nataka alikupelea wakati ayafanye katika uzee. Idhan mimi ningeomba ummati islamia hapa Burundi, mashekhe na wengine na wanafunzi na maduat kuweza kujua umuhimu. Unajua kuna baadhi ya matatizo huwa yanapopitika, tumeyaona mara nyingi. Tumeona mara nyingi mtu anapokuwa ni mwanazuoni alim katika kijiji, katika msikiti, katika jamii, pindi yuko pale watu hawaoni umuhimu wake, lakini akitoka ndipo watu wanajua umuhimu wake. Kwa hivyo hilo ni jambo la kutilia manani sana, kwa sababu na huenda Allah alete khairi, aache khalifa mislahu au zaidi yake, aache mtu wa kurithi, wa kumrithi ilmu kama yake au zaidi yake, kwa sababu ndio hadafu ya alim. Hadafu ya mwanazuoni unapokuwa katika jamii, msikitini kwako, katika darasa zako, ni kwamba uache mwanafunzi ambaye ni kama wewe au zaidi yako. Akiwa chini yako hujafanya kazi, wala usijifaharishe. Na ndio maana naambia wanafunzi, ukisoma kwa shekhe usimuhusudu, kwa sababu mahasidi wa mashekhe mara nyingi ni wanafunzi wao, na hili ni kosa. Ukihusudu mwalimu wako, basi utahusudiwa na wanafunzi wako na wewe. Na shekhe ukimhusudu mwalimu wako ni nko kwikora munda, yani unajichoma, unajitoa maini. Shekhe mzuri ni yule anapokuwa katika jamii anapenda aone mufti wa taifa kesho ni moja katika wanafunzi wake. Anapenda aone kwamba marji, yani alimu mkubwa katika nchi, ni mmoja katika wanafunzi wake. Nitakumbusha pointi nne ambazo Sheikh aliziongelea hapa kama kusikia taaliqat katika dakika 10, kisha tunaingia kwa dokta. Dakika 5. Anasema Abdullah bin Abbas kwenye tafsiri ya kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walakin kunu rabbaniyin, kuweni walezi. Masahaba wakamuuliza rabbaniyin ni watu gani au rabbaniyuna ni watu gani? Akasema humu alladhina yurabbuna an-nasa ala sighali al-ilmi qabla kibariha. Ili neno huwa napenda kulikariri kila munasaba. Kuweni walezi wazuri. Walezi gani? Wale ambao wanalea jamii kwa elimu ndogo ndogo kabla elimu kubwa kubwa. Katika nidhamu nzuri ya mwanazuoni ni kuwalea watu sawa na mazingira, sawa na wakati, sawa na vile ambavyo viko sawa na akili zao. Kwa hivyo ni vizuri ikiwa kuna maimamu wa misikiti, mashehe hapa, au mkifikisha ujumbe, Huu ni wakati wa kuzungumzia Ramadhan, fadhila zake, mema yake, tabia zake, fawaida zake, ili watu wajiandae na mwezi mtukufu wa Ramadhan, ili watu wapate faida za mwezi mtukufu wa Ramadhan. Katika nadharia hiyo ndiyo maana imeandaliwa muhadhara kama huyu katika kipindi hichi, ili watu wawezi kwenda sambamba na wakati na kuchukua kile ambacho wanakihitajia. Katika yale yaliyovuruga jamii ya Kiislamu nchini Burundi, kumkuta mtu asojua vizuri Surat al-Fatiha anazungumzia tofauti za wanazuoni na kukufurisha shekhe fulani na kumbidiisha au kumtoa kumjinga, yani mjinga hajui lolote shekhe wetu, wakati Surat al-Fatiha na namna ya udhu.